Mithali 14:30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Haleluya. Ninataka ndugu yangu nikutazamishe umuhimu wa ile andiko inasema, linda sana moyo wako ndipo zitokazo chemchem za uzima. Kwamba miili mingi imekufa kwa sababu mioyo haina uzima, yaani zile chemchem za uzima zimeshakauka, zinatoka chemchem za mauti. Yaani ukiona moyo wako unatoa mawazo mabaya, ndani ya moyo wako kuna wivu, kuna chuki, kuna husda, jua kabisa mwili wako umeshakufa. Na ndio maana utakuta mtu anasema, jamani, kuna dhambi ambayo natoka kuomba kutubu, hapo hapo ninaifanya. Hukushughulikia moyo wako, zile chemchem za mauti bado zipo kule zinatoka, hukuzishughulikia, mwili umeshakufa. Sasa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi akakaa katika mwili mchafu. Isaya 14:13 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Hivyo hivyo, yani mawazo ya kwenda kinyume na Mungu, wengi mioyoni mwetu leo unakuta hayo mawazo yapo. Yaani tunashindwa kujua kwamba nyakati tulizopo sio nyakati za kuanza kuangalia watu. Kuna mtu anakesha mitandaoni kunyoosha watu vidole, kumsema kwamba huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, akijizani kwamba yeye yuko salama, kumbe yeye moyo wake ni mchafu zaidi. Moyo wake ni una uharibifu zaidi, moyo wake unatoa chemchemi za mauti. Lakini yeye anaona wengine, anaona makosa wengine, yeye anajiona yuko salama. Ndugu, chunguza moyo wako. Yaani ukija unyakuo wewe utaachwa. Wale waliokuwa wanakemea mara nyingi katika maandiko matakatifu, kama ni nabii, yeye alikuwa anaishi katika njia za utakatifu. Lakini watu watumishi wa sasa hivi tuko tunakazana kunyoshea watu vidole, sisi wenyewe ni wachafu. Unakuta mtu unatangaza upumbavu, unatangaza vitu visivyofaa, ni mnafiki mbele za Mungu. Mpaka mtu unatenda kitu fulani, unatenda dhambi fulani, ni wazi umekubaliana na hiyo dhambi. Unajua kabisa mzaa ni dhambi mbele za Mungu, lakini umeshika simu yako unakutana na vichekesho, na wewe ndio kaza unakaa unavitazama unafurahia. Ndugu yangu, hapo umekubaliana kuketi barazani pa wenye mizaa. Umekubaliana kutembea na watoto wa Ibilisi, kutembea na Ibilisi kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa mizaa. Na ulimwengu wa roho, hilo andiko litajidhihirisha, utajiona umeketi na watu wa vichekesho. Kuna vitu umeviweka, unashindwa hata kuomba. Kila ukiomba kuna mawazo ya ajabu yanaibuka. Hiyo ni ibada ya sanamu, na unajua kabisa ni kuna dhambi na kuzoka. Kila ukitubu unadondoka hapo, kila ukitubu unadondoka hapo. Ndugu yangu, hatujui siku wala saa, inafika ile fumba kufumbua, bado upo katika ile dhambi. Hapo ndio mwisho, Mungu hata angalia umefanya mangapi mazuri. Shalom, shalom.